Of all the guilt and shame. Then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. He touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Since I met this blessed Savior, since he's cleansed and made me whole, I will never cease to praise him. I'll shout it while eternity holds. He touched me. Oh, he touched me. I know the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Oh, he touched me. Oh, he touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole.
Watu wa Mungu, habari za asubuhi tena. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wale ambao tuko hapa kanisani Magomeni na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wote karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo. Leo tena Mungu analo neno la matumaini kwa ajili ya kila mmoja wetu katika baraka hizi za ibada zinazofanyika katika wakati wa mapambazuko. Naomba niwaalike kuendelea katika mfululizo wa tafakari zetu ambazo zina dhima inayosema fufuo tano za kushangaza. Na kama tulivyodokeza jana, Biblia inazungumza habari ya takriban fufuo 15 hivi, na miongoni mwa hizo tukasema tutachagua angalau tano ambazo tutatembea nazo katika juma hili. Leo tuko katika Luka sura ile ya 8, ikiwa unaweza kufungua Biblia yako. Luka sura ya 8. Kisa kinaanza katika aya ya 40, lakini nitasoma maneno machache kuanzia aya ya 49. Biblia inasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Narudia aya ya 50 kwa ajili ya msisitizo. Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu. Nitarudia aya ya 50. Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, rafiki yetu na mkombozi wetu, tunakushukuru tena kutupatia wakati mwingine wa kuketi miguuni pako ili tuweze kutafakari ukuu wako. Tafadhali zungumza nasi tena katika asubuhi ya leo, na tunaomba nguvu yako itembee katika mawimbi ya sauti, tembee katika mawimbi ya internet, na kila atakayefikiwa na ujumbe huu, tafadhali mtie moyo na ubadilishe maisha yetu. Na tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kisa ambacho tumekisoma asubuhi ya leo ni wito wa kukataa kukata tamaa katika maisha. Na wakati mwingine mazingira, hali ambazo zinatukabili, matukio ambayo yanajitokeza katika maisha yetu, watu ambao wanatuzunguka, vyote kwa pamoja vinaleta hitimisho kwamba hakuna kitu kingine tena ambacho kinaweza kikafanyika. Kuna wakati watu wanaona mwisho na hakuna kitu kingine ambacho wanaweza wakakifanya. Kama tulivyosema jana, kifo kinaweza kikawa ni ishara ya mwisho, inaweza ikawa ni muhuri ambao unapigwa juu ya maneno haiwezekani tena.
Inaweza ikawa ni bendera iliyoinuliwa juu, bendera ya adui, kuashiria kwamba upande wako vita vyako vimekwisha, huwezi kupigana tena, huwezi kupambana tena, na huna lolote ambalo unaweza ukalifanya. Na maneno hayo yanaweza yakawa ni maneno ya kweli, isipokuwa kama tu utamwalika Yesu kuingia katika hali yako ambayo unakabiliana nayo katika maisha yako. Kisa cha Yairo kinatukumbusha aina ya watu ambao wanakutana na baraka na matendo makubwa katika maisha yao. Na hii ni aina ya watu ambao daima wanakataa kuanguka. Hata wakianguka wanapambana kuinuka tena, wakitegemea msaada wa Mungu ambaye ana mkono hodari unaoweza kuangusha watu hata kama wameanguka katika aina gani ya anguko. Yairo ni aina ya mpambanaji ambaye hakubali kushindwa vita hata kama hali inaonekana ni mbaya kiasi gani, kwa sababu anajua Mungu akisimama kupigana upande wake, haijalishi majeshi yaliyo kinyume chake ni mengi na makubwa kiasi gani, bado ana uhakika wa kupata ushindi, kwa sababu anajua hakuna nguvu inayoweza kupingana na nguvu iliyo katika mkono wa Mungu wetu. Yairo ni aina ya muumini ambaye hakubali hata siku moja kuiacha imani yake ianguke chini kwa kukatishwa tamaa na hali yoyote ile ambayo inamkabili, kwa sababu anajua kwamba Mungu aliyechagua kumwamini hana msamiati katika kamsi yake unaosema kushindwa, hana msamiati katika kamsi yake unaoonyesha haiwezekani. Anajua kwake yeye mambo yote yanawezekana na Mungu anaweza kumtia nguvu kufanya jambo lolote lile. Safari hii katika kisa hiki, Yairo alikuwa ameona hali ambayo binti yake alikuwa nayo, na amemuona namna ambavyo afya yake imeendelea kudorola. Ameona namna ambavyo huenda jambo fulani la haraka lisipofanyika binti yake anaweza akalala mauti. Na kwa hiyo akijua kwamba hakuna msaada tena kwa madaktari, akijua kwamba hakuna msaada tena kwa mwingine yoyote, akijua kwamba dawa haziwezi zikasaidia tena, option iliyokuwa imebaki ilikuwa ni kukimbia kwa Yesu na kumweleza kile ambacho kilikuwa kikimkabili katika nyumba yake. Na anapofika kwa Yesu, anajaribu kueleza kwa haraka kwamba Yesu, nyumbani kwangu kuna changamoto. Yesu, binti yangu anaumwa, ninakuomba twende kwa haraka ukafanye kitu fulani upate kuokoa maisha ya binti yangu. Na simulizi inasema wakati Yairo alipokuwa akieleza, Yesu alikuwa akiendelea na huduma nyingine kama vile hakusikia kile ambacho Yairo alikuwa anakizungumza. Na hapa katikati, wakati Yairo anajaribu kuweka msisitizo ili Yesu afanye haraka na kwenda nyumbani kumponya binti yake, ikaja taarifa nyingine ambayo ilivunja moyo wa baba yule. Taarifa hii inasema, usimsumbue tena Yesu, usimsumbue tena mwalimu, kwa sababu binti yako amekwisha kufa. Kwa maneno mengine walikuwa wanamwambia hakuna jingine ambalo unaweza ukafanya tena, kilichosalia turudi nyumbani, twende tukaomboleze, twende tukaweke mipango ya mazishi, twende tukaangalie taratibu zingine zitakavyokuwa, kwa sababu hakuna kingine kinachoweza kufanyika na kurejesha uhai wa binti yako. Yesu aliposikia maneno yale, aligeuka akamtazama Yairo usoni, akamwambia, rafiki, wewe amini tu, binti yako ataponywa. Rafiki zangu, asubuhi ya leo ninataka nimtie moyo mtu fulani. Ujumbe wa Yesu unasema kwake hakuna jambo lisilowezekana.
Hakuna machozi yasiyoweza kufutwa. Hakuna milima ambayo haiwezi ikahamishwa. Hakuna bahari ambayo haiwezi ikapasuliwa mbele ya Mungu wetu. Hakuna matatizo yasiyoweza kupata suluhu mbele ya Yesu wetu. Hakuna changamoto isiyo na utatuzi mbele ya Yesu. Kinachohitajika ni imani yako. Amini tu, mambo yako yatakuwa sawa. Yairo anaambatana na Yesu na wanaelekea nyumbani kwake. Wanapofika mahali pale, wanakuta kila mtu analia. Na Yesu anawaambia, airisheni matanga sasa, kwa sababu huyu nitamfufua. Na Yesu alipowaambia kwamba huyu nitamwamsha, wakaangua kicheko. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba wakacheka, na sio tu kucheka, Biblia inasema wakacheka sana. Maana walijua kwa hakika kwamba yule binti tayari alikuwa ameshakufa. Sasa sijajua kwamba walikuwa aina gani ya waombolezaji ambao mara moja tu dakika hii wanalia machozi ya maombolezo, halafu dakika nyingine inayokuja mbele wanaangua kicheko kucheka. Lakini basi katika hali ya namna hiyo Yesu anawaambia huyu mimi nitamfufua. Lakini wao wanasema hapana, huyu hawezi akafufuliwa. Na ngoja nikwambie, wakati mwingine Yesu anataka kufanya kitu fulani kikubwa katika maisha yako, lakini mara nyingi sauti ambazo zinatuzunguka zinatukatisha tamaa, zinajaribu kurudisha nyuma juhudi ambazo Mungu anazifanya katika maisha yako. Na nataka nikwambie, kama Yairo angesikiliza sauti za wale watu akaacha kusikiliza sauti ya Yesu, huenda jambo lile lililofanyika siku ile lisingefanyika katika namna ambayo tunaisoma katika maandiko matakatifu. Lakini Yairo alifunga milango ya kusikiliza sauti zote za kukatisha tamaa. Na mimi ninakutia moyo asubuhi ya leo, usisikilize sauti zinazokurudisha nyuma. Sikiliza sauti ya Yesu inayosema kwake hakuna lisilowezekana. Hata katikati ya mauti ya mambo ambayo yamekufa, anaweza Yesu akafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo wanadamu hatuyawezi, na kama sisi hatuyawezi, tusifikiri hata Mungu hayawezi. Kuna mambo ambayo madaktari wanaweza wakayafanya, lakini wana mipaka yao. Kuna mambo ambayo mainjinia wanaweza wakayafanya, lakini wana mipaka yao. Kuna mambo ambayo wataalamu wa fedha wanaweza wakayafanya, lakini wana mipaka yao. Kuna mambo ambayo wajuzi wa mambo wanaweza wakayafanya, lakini wana mipaka yao. Asubuhi ya leo ninakuletea habari njema kwamba Mungu wetu hana mipaka. Uwezo wake hauzuiliki, nguvu zake hazina kikomo, mamlaka yake hayana mwisho. Lile analosema atalifanya, hakika atalifanya. Hakuna cha kumzuia Mungu. Hali ya hewa haiwezi ikamzuia Mungu. Mazingira mabaya hayawezi yakamzuia Mungu. Vita haiwezi ikamzuia Mungu. Idadi ya watu wengi wanaopinga haiwezi ikamzuia Mungu. Mazingira ya kukosa fedha hayawezi yakamzuia Mungu. Mungu wetu nguvu zake haziwezi zikazuiliwa na kitu chochote. Na akapita katikati ya wale watu, akaingia ndani na watu wachache ambao walikuwa na imani. Penda kutembea na watu wachache ambao wanaelewa nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Usitembee na watu ambao wanashabikia habari ya kushindwa, watu ambao wanakukatisha tamaa kwamba maombi hayatajibiwa. Chukua akina Petro, chukua akina Yohana, chukua akina Andrea, chukua watu wachache, nenda nao katika chumba cha maombi na mruhusu Yesu afanye jambo. Yesu akasema, binti, Ninakuamuru inuka. Yule binti saa ile ile akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu wetu. Mambo ambayo yanaonekana kwamba yamekufa, kwa Mungu wetu yanaweza yakafufuliwa. Mambo ambayo yanaonekana yamefika katika ukomo wake, kwa Mungu wetu yanaweza yakawa ndiyo yameanza safari yake. Na kwa hiyo usiache ndoto zako ziyeyuke hewani ikiwa unamwamini Yesu. Usiache ndoa yako ivunjike ikiwa unamwamini Yesu. Usiache juhudi zako njema ambazo umezifanya kwa muda mrefu zipotelee hapa katikati njiani na zisifike mwisho ikiwa unamwamini Yesu. Unaweza tu kukata tamaa na kurudi nyuma ikiwa hujui kile ambacho Yesu anaweza akakifanya. Lakini ninajua ya kwamba Yesu anaweza akapasua bahari. Ninajua kwamba Yesu anaweza akahamisha milima. Ninajua Yesu anaweza akageuza giza likawa ni nuru. Ninajua Yesu anaweza akashusha mkate kutoka angani na maelfu ya watu wakala wakatosheka. Ninajua ya kwamba Yesu anaweza akagusa macho ya kipofu na akaona. Ninajua Yesu anaweza akamwambia kiwete tembea na akatembea. Ninajua Yesu anaweza akafanya shoka lielee juu ya maji. Ninajua Yesu anaweza akatoa maji kutoka katika mwamba. Ninajua Yesu anaweza. Amini tu, Yesu atakutendea tena. Asubuhi ya leo ninaomba tunapokwenda katika maombi, nikualike kumtumaini Yesu, nikualike kumwamini kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo wote. Hatishwi na kifo, hatishwi na hali. Ukiamini atakutendea mambo makubwa katika maisha yako. Bwana aibariki tafakari hii katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nitawalika tena kwa mara nyingine tusimame na kuimba wimbo wa kumsifu Mungu wetu. Tutaimba wimbo namba 7, Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote. Tutakapokuwa tukiimba tutasogea karibu, na kama uko na sadaka yako basi utaitia katika chombo cha matoleo. Wale ambao mko mbali lakini mngependa kushiriki pamoja nasi katika ibada ya matoleo, katika screen kuna akaunti ambazo zitawekwa mahali hapo. Unaweza kumtolea Mungu sadaka yako ya shukrani, lakini pia tunalo boksi la maombi. Unaweza ukaweka maombi yako mahali hapo, ila bado hata kama uko mbali unaweza ukaomba na Mungu akasikia maombi yako. Amini tu, Mungu anaweza kufufua.
Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote. Kivuli cha kiti chako ndiyo ngome yetu. Watosha mkono wako ni ulinzi wetu. Kwanza havijakuwako nchi na milima, ndiwe Mungu chini yako twakaa salama, na miaka elfu ni kama siku moja
Ya leo mweleze Yesu yale mambo ambayo unadhani yamekufa, mambo ambayo unadhani hakuna jambo jingine linaloweza kufanyika, na chagua kumwamini. Atatenda kuliko vile unavyowaza au vile unavyoomba, kwa kadri ya nguvu yake kuu inayofanya kazi ndani yetu. Amini asubuhi ya leo. Zikatae sauti zinazokurudisha nyuma. Kataa sauti zinazokukatisha tamaa. Umuamini Yesu na kumtumaini yeye pekee, aliye mwamba, aliye nguvu na uwezo usiosemekana. Atakutendea mambo makubwa, atafufua vitu vilivyokufa. Elda Mkundi, tukuombe usogee hapa. Utaomba kwa ajili yetu sote tulioko hapa na wale wanaotufuatilia mbali. Bwana atubariki katika asubuhi ya leo.
Basi na tuamini, tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu sana palipotukuka, asubuhi hii nyingine tena tumelisikia neno lako kwa uwazi. Umetukumbusha tena jinsi ambavyo unafufua vitu katika maisha yetu. Kisa ambacho tumekisikia, ulisisitiza tu kwamba tuendelee kuamini kwa sababu wewe unayaweza yote, hata pale ambapo tumekata tamaa. Asubuhi ya leo tunakuomba na kukusihi kwamba neno hili likaendelee kudumu katika maisha yetu. Tunapoianza siku ya leo, tunaomba tukaliamini neno lako kwa sababu li hai, kwa sababu unahitaji tuweze kuishi maisha ambayo yamejengwa juu yako. Baba wa mbinguni, ninakuomba kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Neno lako linadhihirisha tu kwamba wewe bado unaumba vitu vipya katika maisha ya kila mmoja wetu. Watoto wako tumesimama tukiwa na mahitaji ya aina mbalimbali, na watoto wako tumekuambia yale mambo ambayo tunaamini yamekufa katika maisha yetu, na kwa imani hiyo tunaamini kwamba siku ya leo utayafufua tena. Baba wa mbinguni, tunakusihi tena asubuhi ya leo kwa kijana yule ambaye anaamini kwamba biashara yake imekufa, yule dada ambaye anaamini mahusiano yake yamekufa, yule kaka ambaye anafikiri kwamba aoni tena kesho yake inakuwaje. Kwa neno ambalo tumelisikia juu ya Yairo ambayo ulimwambia aendelee kuamini, nasi asubuhi ya leo sauti hiyo ikasikike katika masikio yetu, tuendelee kuamini kwa sababu wewe ni mwaminifu. Siku ya leo tena tunapoianza, ikawe ni siku mpya katika maisha yetu na ikawe ni mianzo mipya katika maisha yetu, iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi, iwe ni katika mahusiano, iwe ni katika ugonjwa, iwe ni kwa aina yoyote ya changamoto ambayo tunaweza kuwa tunaipitia, tuamini kwamba wewe unakuja tena kuifufua na kuanza upya pamoja na sisi. Siku ya leo ikawe ni ya baraka, na tutakaporejea tena majumbani mwetu jioni na tukiangalia nyuma, tuseme iwe imekuwa heri kwa sababu tumechagua kukuamini. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempatia neno hili, na mpatie tena neno lingine kwa ajili yetu siku nyingine ya kesho. Lakini mpaka hapo tunajikabidhi mikononi mwako, tukiamini kwamba hata wale wote wanaotufuatilia katika mitandao utakutana nao katika mahitaji yao, ili kwamba kwa namna ya pekee Baba tukaweze kupata ushuhuda wa kusema kwa sababu ya namna ambavyo umetenda katika maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini kwamba umetusikia, utatembea pamoja na sisi katika siku ya leo. Na Baba wa mbinguni, hata wale ambao wameweka maombi yao kwenye lile boksi na wazee wamelizunguka na kuweka mikono katika boksi hilo, Baba wa mbinguni, soma mioyo yao ambayo imewekwa katika boksi hilo, Kwa sababu wewe unaweza ukatenda mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu. Tunayakabidhi yote mikononi mwako tukiamini kwamba utatenda na kuzidi. Ndilo ombi letu la shukurani, ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Wapendwa, tunamshukuru Mungu ambaye amewaongoza kujumuika nasi katika ibada ya asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Wale wote ambao mmetufuatia kwa njia ya mtandao, tunatambua mmetenga muda wenu maalum kabisa. Mungu awabariki sana. Na wale wote ambao mmefika hapa kanisani, Bwana tutangulie, tukutane hapo kesho saa 12 asubuhi katika vipindi vya Sunrise Blessing. Asanteni sana.